Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumtukuza Mungu hata kwa ajili ya sana majira haya ambao amenipa tena kibali kingine cha kuwa hemani mwa Bwana. Haleluya watu wa Mungu. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya maisha ya mtumishi wa Mungu Gideon pamoja na mamtumishi na familia yake. Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda kila itwapo leo, kwa sababu isingekuwa yeye tusingekuwa jinsi tulivyo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu hata kwa wale wanaoendelea kufuatilia katika kipindi chetu cha Gideon Online TV. Tunapenda kuwashukuru kwa afya njema walio nayo na kwa kibali Mungu anachoendelea kuwapa cha kuendelea kufuatilia chaneli zetu za Gideon Online TV. Tunawakaribisha tena sana majira haya kwa ajili ya kwenda kula na kunywa mezani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Pia tunawakaribisha wale ambao wamefika mahali hapa kwa mara ya kwanza, wapandishe kiwango chao cha imani ili waweze kumuona Mungu, waweze kuona matendo makuu ya Mungu anayotenda katika madhabahu ya Mlima Moria. Pia kwa wale ambao basi wanataka kuja mahali hapa, wale wanaofuatilia vipindi vyetu wanataka kufika mahali hapa, namna ya kufika mahali hapa, kanisa letu liko maili 6 Msasani. Ukiwa unatokea mjini, unapanda magari ya maili 6, Machame, Sanya au Costa za kwenda Arusha, unaambiwa kushushie mashine. Unavyoshuka mashine, geuka nyuma, mkono wako wa kulia utaona kibao kilichoandikwa ibada ya maombi na maombezi Mlima Moria. Tunakaribisha sana mtu wa Mungu ukaribie katika maombi ya Mlima Moria. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Basi tusimame tufunge macho yetu kwa ajili ya kwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba yangu, ninakushukuru, ninasema asante hata kwa ajili ya sana majira haya ambao umetupa tena kibali cha kuwa mahali hapa Bwana. Tunaalika uwepo wako na nguvu zako na Roho yako Mtakatifu atamalaki juu ya kila mmoja aliyofika mahali hapa Bwana. Kwa kupitia ujumbe huu unaenda kuachilia sana majira haya Bwana, ukapata kwenda kumponya kila mmoja aliyofika mahali hapa, na hata wale wanaoangalia katika channel ya Gideon Online TV Bwana, usiwapite Bwana, mkono wako uwe pamoja nao. Ni katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Basi ujumbe wa neno letu siku ya leo, kichwa cha habari kinasema ya kwamba Yesu anaenda kurudisha hatima ya maisha yako yaliyoibiwa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Siku hii ya leo, hatima ya maisha yako imeibiwa. Hatima ya maisha ya watoto wako imeibiwa. Hatima ya biashara yako imeibiwa. Yamkini imefichwa kwenye masale, kwenye makaburi, kwenye milima, kwenye bahari. Lakini neno la Mungu linatuambia ya kwamba anaenda kurudisha hatima ya maisha yetu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Ni wewe tu kusimama kwa uaminifu na kuamini ya kwamba katika Mlima Moria yuko Mungu anayetenda, yuko Mungu anayejibu maombi. Ukisimama kwa uaminifu mtu wa Mungu, hutaondoka kama ulivyorudi, kama ulivyokuja mahali hapa. Haleluya wateule wa Mungu. Basi tukafungue katika kitabu chetu Isaya 42, Isaya ile sura ya 42 mstari wa 24. Isaya sura ya 42 mstari ule wa 22, nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema ya kwamba lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Mimi na wewe ni watu ambao tumetekwa. Wako watu walioko mtaani wanapita katika adha, katika mateso mbalimbali. Wametekwa, wengine wako kwenye magonjwa, wengine wako kwenye umaskini, wengine wako kwenye utasa. Haleluya watu wa Mungu. Wengine biashara zao zimepigwa. Ni nini? Wamefanywa mateka, lakini hakuna anayesema kwamba rudisha.
Tukiona hata hapa kwetu wako watu ambao ni vichaa wanazunguka huko mjini, wengine wanalala kwenye mashimo, wengine wanalala kwenye mitaro. Ni nini? Wametekwa, wamefanywa mateka, lakini hakuna mtu anayesema awarudishe. Lakini wewe mtu wa Mungu uliofika mahali hapa siku hii ya leo, amini ya kwamba ukisimama kwa uaminifu, haijalishi ni ndugu yako, haijalishi ni rafiki yako, ni kichaa, ametekwa, yamkini ni mlevi, ni mvuta bangi, ukisimama kwa uaminifu kwa kupitia madhabahu ya Mlima Moria, hakika ndugu zako wanaenda kurudishwa katika mateka waliotekwa. Haleluya, watu wa Mungu. Ni wewe tu kusimama kwa uaminifu na kumwambia Mungu, niko mahali hapa, natamani ndugu yangu aliyekuwa mlevi arudishwe kwa sababu najua amefanywa mateka. Natamani mume wangu aliyekuwa msinzi arudishwe kwa sababu amefanywa mateka. Hatima ya mume wako itarudi, mtu wa Mungu. Hatima ya ndugu yako itarudi. Hatima ya watoto wako itarudi. Yamkini watoto wako hawaelewi shuleni, wamefanywa mateka. Wengine wako kwenye magereza, watu wa Mungu, magereza ya magonjwa, magereza ya mauti. Wengine wanatembea lakini walishazikwa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Ni nani anayeweza kuwarudisha? Ni Yesu Kristo peke yake ambaye ndio tumaini letu katika maisha yetu. Yesu Kristo peke yake ndio anaweza kuwarudisha wale ambao waliotekwa. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Bila Yesu hatutaweza kutoka katika uteka tuliowekwa. Bila Yesu hatutaweza kufikia hatima ya maisha yetu. Bila Yesu hatutaweza kufikia hatima ya biashara zetu, hatima ya ndoto zetu, hatima ya watoto wetu kielimu, kiafya, kindoa. Ni Yesu Kristo peke yake ndo anaweza kutimiza hiyo hatima. Haleluya, wateule wa Mungu. Kwa hiyo tusimame kwa uaminifu, tumtazame Yesu. Yeye ndo anayeweza kutuponya. Yeye ndo anayeweza kututoa kwenye hayo magereza. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Wako walioko magerezani lakini hawana hatia. Wengine wamefungwa bila makosa, wameacha familia zao. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anaweza kuwatoa kwenye lile gereza walilowekwa? Ni mimi na wewe ambao tumepata kibali cha kuweza kuwa katika madhabahu ya Mlima Moria, ambapo kuna nguvu ya Mungu mahali hapa. Yuko Mungu mahali hapa, mtu wa Mungu. Ni wewe kusimama kwa uaminifu na kumwambia Mungu, tazama niko mahali hapa, nimeacha vyote nikakimbilia kwako. Yamkini nilikuwa naenda kwa waganga, yamkini nilikuwa natambika, yamkini nilikuwa namwaga damu za watu zisizo na hatia, lakini Mungu, nimeacha vyote hivyo nikaamua kukimbilia hemani mwako. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mungu hata kuacha. Ni lazima atafikisha hatima ya maisha yako. Ni lazima utafikia hatima ya maisha yako unayoyapitia. Haijalishi umepigwa kiasi gani, haijalishi umetabika kiasi gani, amini ya kwamba siku ya leo kwenye huo uteka uliowekwa, kwenye haya majaribu ulionayo, kwenye hiyo mauti inayokusumbua, kwenye hayo magonjwa yanayokusumbua, amini siku ya leo unaenda kutoka, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, wateule wa Mungu. Tusiogope, yuko Yesu anayeweza, yuko Yesu anayeokoa. Anawaambia kwamba wamekuwa mawindo wala hapana aokoae. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tumekuwa mawindo juu ya watesi wetu. Tumekuwa mawindo juu ya waganga, juu ya wachawi, juu ya Freemasoni. Lakini leo hii hawataweza kuwa mawindo tena juu yetu. Hawataweza kuwa mawindo tena juu ya familia zetu. Hawataweza kuwa mawindo tena juu ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Embu tusimame kwa uaminifu. Embu tumng'ang'anie Yesu. Yesu pekee siku zote ndio anayeweza kutuokoa. Hatuna kimbilio lingine zaidi ya Yesu, mtu wa Mungu. Ukiamini Yesu anaweza, hakika atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yusufu alivyotupwa kwenye lile gereza na akatoka kule, Mungu alikuwa na kila sababu ya kumweka kule. Na wewe amini katika pito unalopita, katika teso unalopita, liko kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Liko kusudi la Mungu juu ya watoto wako. Ni ili nini? Yamkini pito hilo unalopita ni Mungu ameliweka ili uweze kumrudia, ili uweze kufanya yale yanayompendeza, ili uweze kutenda yale yanayompendeza. Ameshaona ya kwamba huyu ni mtumishi wangu, je, nitampataje? Namrushia kichomi kidogo ili aweze kurudi kwangu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tuamini katika mapito tunayopita au katika majaribu tunayopita, yamkini iliko kusudi la Mungu au kusudi la shetani. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini tukisimama kwa uaminifu kwa Yesu, yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana, wateule wa Mungu.
Hebu tena turudi hapo nyuma katika kitabu hicho hicho cha Isaya 42 ule mstari wa 13. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu kama mtu wa vita. Atalia, naam, atapiga kelele. Atawatenda adui zake mambo makuu. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Neno la Mungu linatuambia kwamba Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu, ataamsha wivu kama mtu wa vita. Atalia, naam, atapiga kelele, atawatenda adui zako mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Shujaa wetu wa vita ni nani? Shujaa wetu wa vita ni Yesu Kristo peke yake, ambaye tumeacha vyote, tumeacha makando kando yote, tukakimbilia kwake. Ndio shujaa wako atakayeweza kukupigania vita. Ndio shujaa wako atakayekutetea katika pito unalopitia. Ndio shujaa wako atakayekutetea katika jaribu unalolipitia, mtu wa Mungu. Hatuna shujaa mwingine zaidi ya Yesu Kristo peke yake. Hatuna shujaa mwingine zaidi ya Yesu Kristo tunayemtazamia, ambaye aliteswa pale msalabani, akamwaga damu kwa ajili yetu sisi, akachukua uovu wetu, akachukua dhambi zetu, akajitwisha fadhaha zetu. Ndio shujaa wetu wa vita tunayemtegemea, mtu wa Mungu. Hatumtegemei mwanadamu katika vita tunazozipitia. Hatuwategemei waganga katika vita tunayoipitia. Tunamtegemea Yesu peke yake. Ndio maana akakwambia kwamba atalia, naam, atapiga kelele, atawatenda adui zako mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haijalishi umepita katika mapito miaka mingapi. Haijalishi umepita katika dhiki, adha, umaskini miaka mingapi. Amini shujaa wako wa vita yuko mahali hapa, ambaye anaenda kutenda mambo makuu juu ya wanaokutesa. Anaenda kutenda mambo makuu juu ya wale wanaotesa watoto wako. Anaenda kutenda mambo makuu juu ya wale wanaoitesa kazi yako. Haijalishi ni elimu ya watoto wako, haijalishi ni elimu ya kwako wewe mwenyewe. Mtu wa Mungu, yamkini umesoma lakini hupati kazi. Yuko mtesi aliyosimama anasema hatapata kazi, akatoa sadaka, akaapa, akafunga, akasema kwamba mtu huyu hatapata kazi, mtoto wa fulani hatapata kazi. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini yuko shujaa wa vita ambaye ndio mtetezi wetu Yesu Kristo, anaenda kutupigania vita siku hii ya leo. Anaenda kushuka mahali hapa kama shujaa, akutetee wewe pamoja na familia yako, akutetee wewe pamoja na nyumba yako, akutetee wewe pamoja na biashara yako, akutetee wewe pamoja na elimu ya watoto wako, akutetee wewe pamoja na mume wako. Haleluya, watu wa Mungu. Tuamini yuko shujaa wa vita, yuko mahali hapa, ambaye ni Yesu Kristo peke yake atakayeweza kututetea na kutupigania. Hatuna mtetezi mwingine zaidi ya Yesu, watu wa Mungu. Hatima ya maisha yako iliyoibiwa inaenda kurudishwa, kwa sababu tunaye shujaa wa vita mahali hapa. Ni wewe tu mtu wa Mungu, umejipangaje? Kwa wao ambao umekuja mara ya kwanza, hebu pandisha kiwango chako cha imani ili uweze kukutana na Yesu anayeponya, ili uweze kukutana na shujaa wa vita juu ya madhabahu ya Mlima Moria. Haleluya, watu wa Mungu. Usikate tamaa, mtu wa Mungu. Haijalishi umekuja mwaka mzima mahali hapa, haijalishi umekuja miezi mitano miwili, Yesu anasubiri. Wakati wako ukifika wa kukufungua, atakufungua. Yamkini ameona akikufungua sana majira haya, utarudi kwenye usinzi, utarudi kwenye ulevi, lakini anatengeneza, anakutengeneza, anatengeneza kiwango chako cha imani ili anapokwenda kuachilia uponyaji juu yake uweze kubaki kwake, uweze kumsifu Yesu, uweze kuamini hakika Yesu anaweza, uweze kuamini hakika Yesu anaponya. Haleluya, watu wa Mungu. Yesu wetu ni Yesu mwenye wivu. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, mtu wa Mungu. Hataki akisha kuponya urudi tena kwenye matapishi. Anataka akisha kuponya uwe wa kwake.
Na umeshapita katika majanga mbalimbali, katika adha mbalimbali, umeona kwa waganga hakufai, umetambika sana, umeona hakuna uponyaji, umeamua kukimbilia kwa Yesu. Embu kimtulia kwa Yesu, mtu wa Mungu. Hakika Mungu atakuponya, hata kuacha ukawa kama ulivyokuja. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Embu tukafungue tena katika kitabu chetu cha Luka 13 mstari ule wa 11 hadi wa 13. Luka sura ya 13 mstari wa 11 hadi wa 13, nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepinda, hawezi kujinyoosha kabisa. Yesu alipomwona akamwita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Haleluya, wateule wa Mungu. Haleluya kanisa. Huyu ni mama ambaye alikuwa amepigwa na mapepo. Yuko kwenye udhaifu wa kupigwa na mapepo. Amepinda. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Hata tukipita mtaani mwetu tunaona wamama ambao wamepinda hawanyooki. Lakini wao wanasema labda ni magonjwa. Lakini wao wanasema labda ni uzee. Kumbe ni mapepo yamewapindisha. Kumbe wamepigwa na mapepo mpaka wakapinda. Lakini tunaona ya kwamba katika kupinda kwa huyu mama anakutana na Yesu. Haleluya, wateule wa Mungu. Anakwambia, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepinda hawezi kujinyoosha kabisa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Miaka 18 ni mingi sana. Unatembea ukiwa umeinama, huwezi kunyooka. Hujui hatima ya maisha yako ni nini. Yamkini wewe mtu wa Mungu ulioko mahali hapa umepinda, lakini hujui kwamba nimepinda. Unatembea tu unajiona ya kwamba wewe ni mzima, lakini tayari pepo limesha kupinda. Baada ya muda unajiona ya kwamba unatembea lakini ni mzima, lakini baada ya muda unaanza kupinda. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini ashukurie Mungu aliyokupa neema ya kufika madhabahu ya Mlima Moria. Mtu wa Mungu, maisha yako yanaenda kunyooshwa. Hatima yako inaenda kunyooshwa kama alivyonyooshwa mama huyu ambaye alikuwa amepinda. Amini na wewe maisha yako yanaenda kunyooka. Amini na wewe biashara yako inaenda kunyooka. Amini na wewe watoto wako wanaenda kunyooka. Haleluya, watu wa Mungu. Haijalishi walisema kwamba hutajenga, amini ya kwamba siku ya leo unaenda kujenga. Haijalishi walisema ya kwamba hutaendesha gari, amini siku ya leo unaenda kuendesha magari. Haleluya, watu wa Mungu. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Haleluya, wateule wa Mungu. Haleluya kanisa. Wewe uliofika mahali hapa mara ya kwanza, wewe unayefuatilia katika kipindi cha Gideon Online TV, amini ya kwamba utakapofika katika madhabahu ya Mlima Moria, maisha yako yanaenda kunyooka, biashara zako zinaenda kunyooka, ndoa yako inaenda kunyooka, watoto wako wanaenda kunyooka. Haijalishi umepita katika changamoto ngapi, haijalishi umepita katika mapito mangapi, mtu wa Mungu, amini siku ya leo Mungu anaenda kunyoosha maisha yako, Mungu anaenda kunyoosha ndoa yako. Haleluya, wateule wa Mungu. Nasi tutarudi mahali hapa tukimsifu Mungu na kumtukuza Mungu, tukisema hakika Mlima Moria yuko Mungu anayeponya, hakika Mlima Moria iko nguvu ya Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Ni wewe tu kusimama kwa uaminifu na kumwambia Mungu, tazama haya yote sasa najua yatakwisha.
Kwa kupitia neno lako hili mtu wa Mungu, kwa kupitia neno lako Mungu, naamini maisha yangu yanaenda kufunguliwa sasa. Naamini hatima ya maisha yangu inaenda kuwa salama sasa. Naamini katika uteka niliofungwa, katika magereza niliyofungwa, katika mashimo niliyofungwa, niliyowekwa, ninaenda kutoka sasa. Katika hilo gereza niliyowekwa, ninaenda kutoka sasa. Haijalishi ni gereza la magonjwa, haijalishi ni gereza la mauti, haijalishi ni gereza la umaskini. Mtu wa Mungu, amini siku ya leo unaenda kutoka katika hilo gereza. Shetani hatapata kibali kwako tena, kuzimu haitapata kibali kwako tena, wachawi na waganga hawatapata kibali kwako tena, kwa sababu yuko shujaa wa vita mahali hapa ambaye ndiyo Yesu Kristo peke yake anayeweza kutupigania, anayeweza kututetea katika vita tunayopitia, anayeweza kutupigania katika mapito tunayoyapitia, anayeweza kutupigania katika hatima ya maisha yetu. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, wateule wa Mungu. Unavofika katika madhabahu ya Mlima Moria, hutakiwi kuogopa. Pandisha kiwango chako cha imani, uamini ya kwamba iko nguvu ya mahali hapa, yuko Mungu anayeponya mahali hapa, uko uwezo wa nguvu wa Mungu mahali hapa, ziko mamlaka za Mungu mahali hapa. Haleluya, watu wa Mungu. Tunashuhudia wengi waliokuja mahali hapa hawawezi. Wengine ni vichaa wamefungwa kamba, wengine hawana watoto. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Lakini mtu analetwa mahali hapa ni kichaa, amefungwa kamba na anaondoka akiwa mzima. Mtu anakuja mahali hapa ameshatafuta watoto zaidi ya miaka 10, lakini anafika mahali hapa anakutana na uponyaji, anakutana na nguvu ya Mungu. Hatima ya mahali hapa inaenda kumpa mtoto. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu ana kila sababu na kusudi ya maisha yetu. Katika changamoto tulizo nazo, katika mapito tunayopitia, katika hatima ya maisha yetu, tunaamini ya kwamba Yesu anaenda kurudisha vyote vilivyoibiwa. Yesu anaenda kuvirudisha. Haleluya, wateule wa Mungu. Haijalishi umejenga nyumba imebaki nusu, umeshindwa kuimalizia, amini ya kwamba siku ya leo unaenda kumalizia nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Wako waliokuja hapa wanadaiwa madeni ya mamilioni kwa mamilioni, lakini Mungu amewafungua, Mungu amewarejesha tena, amerejesha tena biashara zako, biashara zao. Mtu wa Mungu, ninakusihi kuwa na imani, amini Mungu anaweza. Mtazame Yesu Kristo peke yake ambaye ni shujaa wetu wa vita siku hii ya leo. Wao unaangalia katika chaneli ya Gideon Online TV, ninakusihi mtu wa Mungu, usiendelee tu kuangalia katika ile chaneli, kusikiliza vipindi vyetu. Njoo Mlima Moria, iko nguvu ya Mungu. Haijalishi umepita katika mapito mangapi, haijalishi umepita katika majaribu mangapi, changamoto ngapi ambazo umeona huna msaada, umekata tamaa, huwezi kuishi tena. Ninakusihi mtu wa Mungu, hebu fika mahali hapa ili ukamwone Mungu zaidi na zaidi. Haleluya, wateule wa Mungu. Basi huo ndo ujumbe wetu wa siku ya leo. Tufunge macho yetu tukamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Baba yangu, ninakushukuru, ninasema asante Mungu kwa ajili ya ujumbe wetu wako ulioachilia sana majira haya Bwana. Ninajua sana majira haya mfalme wa amani, hatima za maisha yetu zilizoibiwa Mungu mfalme wa amani, hatima za watoto wetu, hatima za biashara zetu. Haijalishi Mungu walikuwa wametuweka kwenye mashimo, haijalishi Mungu walikuwa wametuweka kwenye makaburi, haijalishi Mungu walikuwa wametuweka kwenye masali, kwenye miti mikubwa. Najua sana majira haya mfalme wa amani unaenda kufungua kila mmoja aliyofika mahali hapa Bwana Yesu. Usimwache akarudi kama alivyokuja Bwana. Tazama, ameacha vyote akakimbilia kwako Bwana, kwa sababu anajua kwako kuna uzima, kwako kuna uponyaji. Yesu, kwa kupitia neno hili Bwana, kila alilolisikiliza Mungu mfalme wa amani, likatende kazi juu ya maisha yake, likawe mbegu iliyotukuka ndani ya moyo wake. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen.